Anauliza muulizaji, nini hukmu ikiwa maamuma ameleta takbiratul ihrami, yani takbira kuingia katika swala ameileta kabla ya imamu wake, yani amemtangulia imamu kwa takbira ile ya kuingia katika swala, nini hukmu katika hilo? Aljawab, jaa fi alhadithi sahihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qawluhu innama ju'ila al-imamu liutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru. Jawabu ni kwamba imekuja katika hadithi sahihi kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kwa hakika si vinginevyo imamu amefanywa kuwa imamu ili afuatwe katika sala. Kwa hivyo akifanya takbira nanyi fanyeni takbira, kwa maana tufuatie baada yake katika takbira. Wa ala hadha la tajuzu musabaqatu al-imami fi takbirati wala fi af'ali salati. Kutokana na hayo basi haijuzu wala haikubaliki kisheria kwa maamuma kumtangulia imamu katika hali yoyote ile, ima kwa kauli au kwa vitendo. Na hivyo ndivyo ilivyo katika hadithi sahihi. Ama huyu aliyefanya takbira kabla ya imamu wake haikubaliki takbira yake, lianna hadhihi takbirata hiya takbiratu dukhuli fi salat wala yajuzu lahu an yadkhula fi salati qabla imamihi ma dama muqtadiyan bihi. Takbira ya huyu maamuma itakuwa si sahihi wala haimpi hukmu ya kuwa ameingia ndani ya sala, midhali yeye anaswali kwa kumfuata imamu, na wala haiwezekani kumtangulia imamu kuingia katika swala hali ya kuwa imamu bado hajaingia katika swala. Kwa hivyo huyo takbira yake itakuwa imefutika na itakuwa haizingatiwi kwenye takbira, ntakiwa yeye arudie takbira yake sasa baada ya kuwa imamu ameshaleta takbira hiyo, ndipo naye atafuatia kuileta. Haifai kumtangulia imamu katika hali yoyote miongoni mwa hali hizo. Wallahu ta'ala alam.